Yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he, tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sweetie, my love. Na
Wa mama hai. Mupo sawa? Muko sawa eh? Asanteni sana. Naona kameshika. Naona kameshika my friend. Asante sana. Habari zenu jameni? Pole na shughuli by the way. Naona hapa
Mbona wenda tabia?
hapa leo. Na tunaomba jina lako. Halo?
Naitwa Cecilia.
Hello? Cecilia. Jina moja kama punda, ya pili?
Cecilia Nzisa.
Nisa.
Eh.
Nakusiaga sana kumbe ni wewe.
Ni
Asante sana. Naona hapa nafanya maneno ya kutoa ndizi nguo. Na zimetoka kweli.
Kabisa.
Kwa ajili ya shughuli gani hasa? Na mwenzetu hapa. Shughuli gani hasa? Kwa sababu ya shughuli gani?
Hapa.
Harusi.
Si harusi tunayo.
Asante wao.
Yeye mwana kikundi wetu.
Niambie ni ya nani na nani?
Ni ya Janecaster na Paulo Mwangi Kinyumu.
Wow.
Wow.
Wow. Kwa hivyo tunatarajia kuona makubwa mbele ya safari. Twende twende. Asante. Ehe. Ala.
Aje. Wena zakoloka.
Wewe wale wazito.
Na uboya lakini.
Habari yako?
Nzuri.
Naomba jina lako sasa.
Kwa majina naitwa Joyce Mwanzila Matata.
Shughuli gani hasa zipo hapa leo?
Leo tuko na sherehe ya harusi kati ya Bwana Paul Mwangi Kinyumu na Bi Rael Nzioka.
Leo ndio siku yao.
Ndio siku yenyewe leo.
Harusi tunayo tu na Tunayo.
Tunayo.
Wow. Mwenzetu kakuona hupo.
Waniona niko.
Naona uko busy kuliko jana.
Mimi naitwa Brigita Joseph.
Vizuri sana.
Niko kwa sherehe ya Bwana Paul Mwangi na Janecaster Katunge.
Ndio. Mambo ndio leo.
Mambo ndio leo.
Dumbwe dumbwe. Mama, ikiisha nitakuoda cha ingine kuja, usijali.
Kwa majina yangu ni Francisca Lawrence ama Mkono. Mimi hapa nafurahia kuona nani ndoa ya wifi yangu.
Janecaster Ndunge na kakaangu Paulo Mwange. Kweli tuna furaha ya ajabu.
Naona uko busy kweli hakuna.
Niko busy hapa nakwambia nang'ang'ana. Nataka harusi ifane.
Fanya fanya. Leo lazima tuyaone.
Leo lazima tule tuenjoy.
Ukiona ndizi imebadilika rangi hapa na viazi, jua kuna shika.
Kabisa.
Asante sana. Naona leo umeamua kutoa koti, kuku koti. Wewe na zimeshika. Haya, nataka kuangamiza kwa moto. Asante. Jina lako nani?
Florence Wangai.
Florence Wangai. Naona uko busy sana.
Niko busy, tuko na sherehe.
Tunaandaa maneno.
Tunaandaa maneno hapa.
Sawa kabisa. Paul, naona hapa imeshikana mpaka manyoya yamekuwa mengi kwa sufuria. Sawa kabisa. Hata ingine piga sama hapa. We. La, sawa. Huko kwa jiko huko nani kinashika? Huku ndio inatoka nini?
Waonyeshe kabisa. Tunatengeneza maneno huku.
Hii ndio mapochopocho ama ndio nini?
Mapochopocho hii.
Ala.
Waonaje?
Sasa ndio suka hapa. Tupe jina lako suka, halo. Jina lako nani suka? Waitwa nani wa mkaka?
Majina yangu huwezi jua.
Kumbavu. Sema jina moja katika kama ya punda. Moja tu.
Shalini, mimi ni mzungu bana.
Ah, asante vitisho. Si una vitisho?
Yeah.
We. Bodyguard amekaa.
Tusaidiane hata huku kwingine.
Na nyingine. Na mambo yako huku.
Waonaje?
Kameshika.
Nyamilie.
Tuize sio umbea. Wewe. Halo, ulikuwa unaangalia mshene. Kameshika.
Na quality nyewe.
Haya, we, naona wamesulubishwa ndio hao. Hebu inua hizo kuku juu, inua juu.
Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo. Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo. Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo. Takekati Yesu, kese nethĩwa va. Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo.
Mparaji wetu, habari yako? Jina lako nani jamani?
Naitwa Salome Ngelesani.
Salome Ngelesani. Naona hapo unafanya mambo, unamweka taji.
Nakwatie kĩndũ kĩseo, nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo. Takekati Yesu, kese nethĩwa va. Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo. Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo. Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo. Takekati Yesu, kese nethĩwa va. Nakwatie Yesu, nakwatie kĩndũ kĩseo.
Bi harusi, naomba jina lako?
Kwa majina naitwa Janecaster Rael Nzioka.
Majina yote ni yako hayo. Haya, leo unajihisi vipi kuja ndani ya harusi?
Najihisi vizuri kuolewa leo na Paulo Mwangi Kinyumu.
Na unamtakiaje maishani mwake?
Namtakia kila la heri.
Haya, na mimi naongezea upendo nao uzidi. Yes. Habari asubuhi baba.
Salama kabisa.
Yes, majina yako nani?
Naitwa Paulo Mwangi.
Paulo Mwangi.
Ndio.
Ni shughuli gani za leo ziko hapa leo zinaendelea?
Shughuli ile inaendelea ni ya ndoa yangu na mke wangu.
Kwa hivyo hapa tunaongea na bwana harusi mwenyewe.
Ndio.
Unajihisi namna gani umetunukiwa baraka ya leo kuwa bwana harusi wa leo?
Mimi nasikia raha kwa sababu ni shughuli ya leo inaendelea kwa siku ya leo. Mimi nafurahia sana.
Inafungiwa wapi?
Nafungia kanisani.
Mtaa wa Kidondoni ambao ni Lutheran Church.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Huu mtaa unaitwaje hapa mtaa huu?
Unaitwa Mrimba.
Mrimba.
Ndio.
Sawa, kila la heri.
Ndio.
Takia harusi njema.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Asante. Alright boss, habari yako baba?
Kwema kabisa.
Naam, majina yako nani?
Majina yangu ni Thomas Mtia Kaindi.
Sasa wewe nani kwenye shughuli?
Mimi ndio msimamizi wa Paul Mwange.
Kwa hapa naongea na best man mwenyewe. Unajihisi vipi umetunukiwa kuwa kitengo cha usimamizi wa leo harusi?
Nasikia raha sana. Kwa kuwa nimeteuliwa, pia ni uzao wangu wa kwanza baada ya kufunga ndoa yangu.
Okay. Shukrani kubwa. Asante, natumaini sasa wewe ndio nahodha wa hii meli. Kwa hiyo naona vile gari naenda. Dereva mkuu ni wewe.
Ni kweli.
Well done. Asante sana.
Pia tunaiombea shughuli hiyo, tunaikabidhi ndani ya Mwenyezi Mungu ili aweze kuibariki vizuri.
Amina.
Yes.
Asante sana. Nashukuru. Wajanja hi. Hamjambo. Mko poa, eh? Sawa, hebu tia hizo. Oh, wow. Maridadi.
Mũvango wa Yesũ, Yesũ, na kwenda kwa Yesũ, Yesũ, ĩũlũ wa thayũ wakwa kũivĩndũka. Mũvango wake kwakwa ndũvĩndũka, ngwetwe nesa mwa nĩ Ngai. Tena nĩna mbaka yetu nyimyelo nzunga wa nĩ Ngai. Takeka va Yesũ, Yesũ, takeka ti Yesũ, Yesũ. Lelũ syonthe syothi na kwitũ syĩthwa syasolilwe na mũu. Kona syonthe syolika na kwitũ mwa syonthe leanĩlwa na mũu. Nĩnĩthwa naumie vamba na vuti thanthatũ netĩka. Kwanĩthwa noviwe tai tene vyũ na ngola na ngalĩka imũthwa. Kũla numĩte nyie na vala navika mwa, vala nauma mwa na vala nĩyunye. Nesĩla mĩteo myai na nthũku na tena yĩwia. Nĩnĩthĩwa myelo na kwia nola. Maũndũ ala naona, ala navĩtĩla, naona, ala navĩtĩla, Satani ang'ang'anĩte amine. Kethĩwa ũmũnthĩ myelo nĩ thayũ, mwana Yesũ. Takeka va Yesũ, Yesũ, takeka ti Yesũ, Yesũ. Lelũ syonthe syothi na kwitũ syĩthwa syasolilwe na mũu. Kona syonthe syolika na kwitũ mwa syonthe leanĩlwa na mũu. Nĩnĩthwa naumie vamba na vuti thanthatũ netĩka. Kwanĩthwa noviwe tai tene vyũ na ngola.
Naona muko ndani ya gari.
Tuko ndani.
Maisha ya kwa nyumba imekuwa ngumu kidogo. Alright.
Tata ang'ang'anĩte kũmbumya thayũ nũngamie kwina 2018 Machakos County naĩ na njale nene nĩ mwewie.
Habari yako?
Beba kikapu.
Halo, habari yako? Naona umeshaingia ndani ya net. Nikumbushe jina hata nilisahau. Jina limezoea net.
Rachel.
Oh, Rachel.
Jencast.
Umebadilisha jina. Wewe, lakini ni muhimu kila mwaka anatoa toleo mpya ya jina. 2023, 24 nao utakuja na ingine. Asante. Sasa na tumejiandaa kuelekea. Tunaelekea sasa kanisani. Nasikia gari imekuja, kuna ingine nimeona pale nyeusi.
Enda na nyaku no sukumbe.
We, halo, naomba jina lako msimamizi wangu.
Ninaitwa Juliana.
Juliana.
Mweni.
Kwa hii shughuli ya leo kama nani?
Mimi ni msimamizi.
Best lady mmoja tunaongea naye. Unajihisi namna gani best lady leo?
Nasikia raha sana kupata msichana wangu wa kwanza wa kiroho.
Imagine. Hey, zaidi ya yote namalizia ni mrembo.
Sana.
We, ala. We, halo, halo, asante sana. Sawa. Sasa basi tunajiandaa kuelekea. Vizuri. We.
Nakwĩa nĩngaũtwaa ũkona tethao. Nakwĩa nĩngaũtwaa ũkambĩa ũtheka. Wona ũtalile thau ya imwana. Wona ũtalile thau ya imwana. Wona ũtaila ngũĩ sya ivĩsĩ. Wona ũtaila ngũĩ sya ivĩsĩ. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane. Nĩ vau. Tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a kũĩa. Tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a methoi. Wanthĩnisye mũno baby yĩla nye nakwenda. Wanthĩnisye mũno sweetie yĩla nye nakwenda. Mĩtiani ĩla wambĩkĩa yaĩ mĩlĩtu. Mĩtiani ĩla wambĩkĩa yaĩ mĩlĩtu. Ndiũkũnĩa simũ syakwa ũkaema kwosa. Ngĩkũandĩkĩa message ũkaingino. Tũmala ndeti ũkalea ũkũna selfie nakwa. Ũkona ũmĩsyo wakwa nũndũ ndikũsango. Mwisho wewe sio lika box yakwa baby. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane. Nĩ vau.
Kondakta, habari yako? Abiria wamejaa bado? Ala. Bado. Ha, nilikuona jana. Imagine nilikuona. Kwa TV.
Yesũ nĩnoka ngũthaithe, ũmũnthĩ noka ndũnge mũvea. Yesũ nĩnoka ngũthaithe, ũmũnthĩ noka ndũnge mũvea. Wĩ Ngai, we wĩ Ngai, Masia wĩ Ngai, wĩ Ngai, Masia wĩ Ngai, ũtasonokasya. Nĩ waku, Yesũ nĩ waku, nye nĩ waku, Masia wetu nĩ waku. Nĩtambasya kĩla vandũ ngũsĩte nĩ waku. Ngwinĩa mbathi mbingĩ sya ũkatha syĩtwa yaku. Nĩtambasya kĩla vandũ ngũsĩte nĩ waku. Ngwinĩa mbathi mbingĩ sya ũkatha syĩtwa yaku. Ũmbĩkĩte maũndũ ma ũseng'ya tata. Ũmbumĩtye kũndũ kwa nthoni mũno. Ũmbĩkĩte maũndũ ma ũseng'ya tata. Na ũmbumĩtye kũndũ kwa nthoni mũno. Ũmũnthĩ nosa kamwana ngũthaithe. Ũmũnthĩ Yesũ noka ngũtulĩlye ndu. Ũmũnthĩ nosa kamwana ngũthaithe.
Noka ngũtulĩlye ndu nĩtũnge mũvea. Yesũ nĩnoka ngũthaithe. Ũmũnthĩ noka ndũnge mũvea. Yesũ, Yesũ, Yesũ nĩnoka ngũthaithe.
Masia wetu nĩ.
Ũmũnthĩ noka ndũnge mũvea. Nũndũ wĩ Ngai, we wĩ Ngai, Masia wĩ Ngai. Nũndũ wĩ Ngai, Masia wĩ Ngai, ũtasonokasya. Yesũ, Yesũ nĩnoka ngũthaithe. Ũmũnthĩ noka ndũnge mũvea. Yesũ nĩnoka ngũthaithe. Ũmũnthĩ noka ndũnge mũvea. Nũndũ, nũndũ wĩ Ngai, we wĩ Ngai, Masia wĩ Ngai. Nũndũ wĩ Ngai, Masia wĩ Ngai, ũtasonokasya. Ngatalany'a meko maku kũtuka kũkakya, ngakwata kũelesya ũndũ wĩ.
Yako? Yes, kwa shughuli ya leo unaona namna gani huku?
Kumepamba kupamba kweli. Yaani kuko poa.
Watu wameng'ara ng'ara ng'aru.
Wameng'ara ng'ara ng'arisha.
Ng'ara ng'arungu.
Ng'ara ng'aranga.
Hata wewe kwa mpango unaona umo. Si una vitisho? We, by the way, wamekuona? Asante.
Tuko mahali pake kabisa. Mungu ametubariki na ametusaidia.
Sawa, karibu.
Hii ni neema.
Amina.
Amen.
Karibu sana. Kubaya.
Baadaye kuna
Sawa.
Yaani walikuwa wanataka tajia, anaochangia peke yake.
Bikagutera amarira, oh, ngo wambaye impuzu zicyure.
Haya.
Niko bakubwira.
Jamani.
Wagiye mu bakene, Ziyanganira.
ndio hao.
My darling, oh, my honey. Tujye bike dufise, kisha tubirekere bene byo. Akanyuma n'itara tugaruke, tujyame kare.
Aya, aya.
Tujyame
Ngoja muone. Haya, hiyo.
Watoe, endelea kuwatoa, endelea kuwatoa, endelea kuwatoa. Oh, ilikuwa ime, ai, ai, ai. Kwani umesimama? Si muendelee kwenye akili. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Na waishe. Ah, hiyo imekuja.
Baby, zidisha upendo baby. Tujeleke dufise.
Haya.
Kishi tubelekere benyejo. Akanyima itarabidu.
Asante.
Anachungulia. Hawatatuona. Chungulia. Hawatatuona hata wakichungulia. Jamani, ongeza vigelegele bado. Vijana wa kupendeza.
Injili ni tumaini kwa wale walioachwa. Injili ya Yesu haiwezi zimwa. Ndiyo maana nasema injili lazima itetewe. Injili ya Yesu haiwezi zimwa. Injili ni nguvu kwa wanaoamini Bwana. Injili ya
Anaponya magonjwa huyo. Anaponya magonjwa huyo. Yaani hiyo ni free choice. Wanaosha njia tu peke yake, kuosha njia. Haya. Twende.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba ye Adamu, akaona Adamu hawezi kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ye Hawa waliishi kwa upendo.
Ufurahishe moyo wako, ufurahishe moyo wako.
Jamani. Wachungaji, tupeni macho vizuri hapa.
Furahisha Mungu wako, furahisha Mungu wako, ufurahishe moyo wako, ufurahishe moyo wako.
Hii kweli. Aya.
Jiachilie siku ya leo, jiachilie siku ya leo, ufurahishe moyo wako, ufurahishe.
Huyo anaenda ndio mkubwa wao. Unaona ako na lingine.
Furahisha moyo wako, furahisha moyo wako, furahisha Mungu wako, furahisha moyo wako, furahisha moyo wako, furahisha moyo wako, furahisha moyo wako, jiachilie siku ya leo, furahisha moyo wako, furahisha moyo wako, furahisha moyo wako dada, furahisha moyo wako, jiachilie siku ya leo, ufurahishe moyo wako, ufurahishe Mungu wako.
Asante. Asije. Ai. Aya. Yaani unaona mpaka jina la mwisho. Asi. Ndio umeanza mwanenge style ile. Ai. Wewe.
Nyumba zenu zibarikiwe, furaha. Watoto wenu wabarikiwe, kazi zenu zibarikiwe, maisha yenu yabarikiwe, nyumba zenu zibarikiwe. Ndoa, ndoa.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu hivi nilivyo mimi,
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
yani mimi kupona, ni Mungu, ni Mungu, sio mimi.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu, ni Mungu,
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
ndiyo maana nalinga naye. Waliponifukia chini.
Tulie kidogo wakiwa wamesimama hivyo. Maharusi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mumlete mbele. Nimuulize swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi, mna shida huyu kijana akioa?
Hatuna shida.
Kabisa?
Kabisa.
Najua watu hawajawasikia.
Hatuna shida kabisa.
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 Mumeongea na yeye?
Eh.
Ako tayari?
Ako tayari.
Asante. Sasa mpe mic. Leo unajua ndio ile siku eh? Haturudi nyuma. Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa. Usiwaangushe wazazi wao, wamesema, wamekiri mbele ya madhabahu.
Niko serious.
Uko serious? Sawa sawa. Mchungaji, mpe mkono. Wazazi muende mkae. Asante sana wazazi, shika mkono basi mama. Cosmas, njoo nisalimie. Mama, asante. Nashukuru sana. Asante sana. Usogee pande hiyo kidogo. Wazazi wa huyu bibi harusi wako karibu? Nitafutie kamuziki kidogo. Unajua hao ni wakwe zetu. Waletwe kwa njia ya taratibu. Tuwapembeleze. Maana leo wanaweza fika hapa waseme hapana. Angalau. Asante. Huu ni mwaka wa kwenda viwango
vingine.
Hatutaki ile mambo ya kutoroshwa na Marlboro. Leo ni rasmi, si ndio eh? Sasa nataka nikuulize mama. Shikamoo.
Marahaba.
Shika mic. Uniambie kitu. Msichana leo unamuaga rasmi. Uko na sababu ya kumzuia asiolewe?
Hapana.
Wekelea.
Hapana.
Kabisa. Kwa moyo safi. Unaturuhusu tule pilau? Kabisa.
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 Haya. Hebu mkumbatie mtoto wako. Mwambie mama. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani. Nilikuwa nimeanza kucheza nikafikiria ubaba umefika. Na nyinyi hamnikumbushi kwamba bado kidogo, bado kidogo, eh? Haya, mami, uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa?
Kabisa.
Na huyu aliyekuremba aisee. Kabisa, uko tayari?
Kabisa.
Kwa roho moja.
Yes.
Asante sana na Mungu akubariki. Sasa kwa sababu umekubali, ninaweza kuendelea na mambo mengine. Naomba DJ unirudishie wazazi, wewe ubaki hapa na mwenzako.
Damu na nyama, bali katika sala kuomba sana, na katika neno twamshinda sana. Hatuogopi sisi, twanena sana. Tuna nguvu tele katika Bwana. Tukifunga na kuomba sana, yale mazuri twayaona sana, na maombi yetu yatasikika sana.
Jina la Yesu Kristo tunaomba na kukusihi utusikie. Amen. Neno letu la leo kutoka kile kitabu cha Mwanzo. Neno letu la leo ni kutoka kile kitabu cha Mwanzo. Tutaanzia mstari wa 55, tutaenda mpaka mstari wa 61. Nasema hivi: ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawirishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka, ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu. Naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu Paul na mwenzake ambaye ni Jane. Wakati ambapo wa kusherekea kile kitu ambacho watu wako hapa wanachongojea ni wakati Paul utasema I do, ni wakati Jane utasema I do. Naona saa hivi vile kumetulia, lakini utakaposema tu watashangilia na kufurahi, na wewe utafurahi umempata mwenzako. Lakini kabla ya hapo tuulizane maswali. Sawa sawa? Lazima tutauliza. Utampenda? Utafurahia kuwa naye wakati anapendeza kama leo na wakati makeup hakuna? Si ndio eh? Najua wengine tunatoroka. Kuna siku hata kuwa hivi. Ukiamka asubuhi unajiuliza, hivi ni ule nilipewa ama nimebadilishiwa? Si ni kweli eh? Leo unamuona anapendeza, na hata kama ni mtu anamchukiza anamwambia, bana usiniharibie, leo ni siku yangu. Smile inatoka mpaka ile meno ya 32. Leo inaonekana. Lakini kuna siku atafika ufikirie ametiwa amira, amefura kama maamri. Kuna siku utaona hiyo smile, amekasirika kweli kweli, na anasikia kung'ateng'ate masikio. Itakuwa namna gani? Unaweza kusema bado nitaenda na mtu huyu? Je, bado tukikuuliza utasema utakwenda na mtu huyu? Kuna siku ambapo atakuambia umenichosha. Utasema namna gani? Paul, ndugu yangu, utasema. Kuna siku utakuja nyumbani upate hajapika. Sasa hiyo mahali umetoka ni njaa. Si ni kweli? Ama ninasema uongo? Cosmas, kuna siku nakujaga nyumbani unapata sufuria zinakungojea kule mlangoni, lakini sijasema mama anafanya. Natoa kama mfano. Kuna siku unaweza kuja upate hayuko nyumbani kwa sababu pengine dharura imetokea, vitu vimeachwa achwa, alafu unaanza kuuliza namna gani? Wewe hujui kwamba kuna dharura iliyotokea, ukapata masufuria ndio zinakungojea, sijui nini nini nini. Unaanza kusema sasa hii nyumba namna gani? Si afadhali nisingeoa. Na shetani ni mzuri. Baada ya kusema tu leo I do, kesho kutwa analeta vikwazo vya kutaka kukuonyesha ulichofanya ni sufuri. Bado tukikuuliza siku hiyo utasema I do. Leo nimeambiwa suti imeletwa na MCA. Imetoka nchi za nje, au sio MC? Si amesema hivyo? Je, kesho atakapokuwa hana hiyo suti bado utampenda? Sijui. Bado utampenda kesho akiondoa hii ishara?
Na pengine hujatuambia kama ni yeye, kabla ya kufunga nani, kabla ya kutoa viapo lazima utatuambia. Maana si mnajua dunia vile ilivyo. Na kama mnajua mnafikiria ni uongo, someni Biblia. Yakobo alipoenda kuoa aliambiwa harusi sisi huku tunafanyaga usiku. Akaleta, ndio mwanzo wa kuweka shera. Akafungishwa harusi na mtu ambaye siye. Asubuhi akiamka ndiye anapata badala ya Raheli ni Lea, na ushamuoa ndio unafanya nini? Unamrudisha kwa wako. Ikabidi aseme miaka mingine 7. Miaka mingine 7 ili nipate kile ambacho nilikuwa ninataka. Yaani utatuambia ili tusije tukafunga harusi na mtu ambaye siye. Afadhali tuseme hapa tungojee aletwe mwingine kama sio yeye. Sijui kama naeleweka. Je, ukiulizwa utasema nitakwenda? Je, unaweza kuwa kama Rebeka aliyesema msinikawilishe, msinicheleweshe, nataka kwenda kwa mume wangu, nataka kwenda kwa mke wangu. Maana saa zingine tunaanza, ndio maana saa zingine sisi ndio tunawawekea vikwazo. Bwana wewe, tusogeza mbele kidogo. Kwa sababu gani? Hatujajipanga. Sogeza mbele kidogo bwana. Wakati huo watu hawatakuwa wamepata mshahara. Wakati huo watu hawatakuwa wamepata kitu. Hata tunakuambia hapana, ngoja kidogo bwana. Huwezi enda kutangaza harusi kabla kwanza hujapelekea wako kitu. Ile mbuzi ya ndeo. Si hivyo ni ukweli. Lakini unaona hata mke mwenyewe ndiye anasema msinikawilishe. Kama ni ndeo tufanye, hata kama ni kuku tuchinje. Kwa Mkamba haiwezekani, lakini inawezekana ikiwa tuna moyo wa kutaka kuingia katika ndoa tena takatifu ndani ya Yesu Kristo. Inawezekana hata bure ukaambiwa chukueni. Kwa sababu gani? Tunaelewa kile kitu ambacho unachokihitaji. Lakini je, wewe uko tayari? Maana sisi tunaweza kuwa tayari. Tunaweza kusema endeni, mkipata mtalete. Uko tayari? Paul, uko tayari? Kama sivyo tunaweza wakumbusha hawa ile viapo ambayo wamekula juzi, tuende kula ubwabwa, kwani iko nini? Tunaweza kuambia vile alikuwa anamuona akija, alikuwa anaibia. Tunamwambia cheza ili apoteze mawazo, lakini anaibia tu. Angalie kama leo kunakuwa namna gani. Mtoto wa watu amelindwa, ametunzwa, amepelekwa salon na nguo amenunuliwa nzuri na kiatu ya ngodo, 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 ngodo. Alafu unakuja unaleta mtoto wa watu unaanza kumtesa nyumbani. Humpeleki salon, alafu unaanza kusema wengine wakipita timu mafisi, eh? Mnanielewa, eh? Na timu mafisi si wanaume tu, hata wanawake, hata wanawake kunao timu mafisi. Lazima tupige hiyo nyundo vizuri. Si wanaimbaga wanasema Yesu ni fimbo tembelea, Yesu ni fimbo. Haya, fika na kwa nyundo. Nyundo itafanyia nini? Nyundo si ya kutembelea, nyundo ni ya kufanya nini? Lazima tukugonge ukae sawa sawa. Sasa wewe usipotunza wa kwako unangoja nani akutunzie? Halafu unaanza kuambia wenzako, jamani unapendeza, tengeneza ka kwako. Kakae sawa. Mume wako mtengeneze, mpigie hata kama ni kanguo kapasi, akitembea na wewe unasema yes, yes, mume wangu huyu. You're proud of what you have. Ukiwa na mke mzuri, you are proud of how. Hata akitembea unasema nyewe nimelisha. Hata wengine wakisema hata yeye nipo bwana. Be proud kwamba naenda kazi, naenda kutafutia watu wangu na ninampendezesha wa kwangu. Akifika hata wewe mpeleke salon, unaendelea kutembea hapo, unanunua mahindi unakula, ukipita hapo haujamaliza, unarudi tena. Haujamaliza, nimekuletea ka chocolate. Uone akitoka hapo vile utapikiwa mapochopocho. Lakini muache hivi na matuta ile inakuanga ya kwenda kilioni. Itakuwa utakwenda.
Wakati hujapelekwa salon utakwenda? Wakati hajapata hela katikati ya mwezi na wewe unataka kwenda salon, bado utakwenda na yeye? Sijui, ni maswali ambayo unafaa kujiuliza, maana kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Wakati wa unakosa tunaelewa. Mke wako naye akuelewe wakati umekosa. Lakini pia na mume naye akuelewe wakati ambapo vimekosekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, utakwenda? Kuna study iliyofanywa Marekani miaka kadhaa iliyopita. Wakauliza watu ambao wameoana. Maana kuna kuoa na kuolewa. Hiyo inaitwa kuoana, si ndio eh? Sasa wakaanza kuuliza, hivi saa hii baada ya miaka 20, 25, watu wenye wameolewa hapo na kuoana hapo katikati. Je, ukipewa nafasi sahihi ya kuoa, unaweza mrudia huyo huyo ambaye uko naye? Hebu nipe majibu. Nipe majibu Niki. Nipe majibu. Unaweza bado kurudi kwa yule yule uliye naye? Yes, kenye watu walisema. 99% walisema hakuna, nitatafuta ingine. Kwa sababu gani? Inamaanisha hawaridhiki ndani ya hiyo ndoa. 1% tu ndio walisema I will still go back na nimuoe. 1%. Hao wengine wote kando. Kwa sababu gani? Watu wengine tunaishi katika ndoa lakini hatujafurahia chaguzi letu. Hatujafurahia. Ndio maana nauliza leo, Jane, ndio maana nakuuliza Paul, hata Yesu atakapokuja miaka 20, 15, 50 ijayo, utaendelea kusema nitakwenda na Jane wangu, nitaenda na Paul wangu, nitaenda na huyu? Je, ukiulizwa unaweza sema bado msinikawilishe, nataka kwenda na huyu wa kwangu niliyechagua nikiwa kijana, bado nitatembea naye hata uzee, hata kifo kitutenganishe. Maana wengine tupo lakini hatuko tayari kuendelea na maisha. Yaani unasema, yaani kama si hawa watoto ningekuwa nimeenda kitambo. Si wapo? Nimewasema. Bwana hapo hamjasema amen. Kwa sababu ni ukweli. Wengine wanasema tu, kama si hawa watoto, yaani ningekuwa nimeenda kitambo. Furaha atapokea kwa furaha kwa sababu anasema ni sawa. Kwa sababu gani? Imetengenezwa kwa amani, tena kwa furaha, tena imeletwa kwa upendo. Na hata yeye atakapokuwa kule, atakapokuwa akija, anakuja akijua kwamba kuna mwenzake ambaye amemwacha nyumbani anayempenda. Lakini usipofanya hivyo, kila wakati ukija unaanza, hata kama ni nyama imepikwa, bado utakuwa unaanza kusema nyama gani hii unapika vibaya vibaya, unachaza
Inaonja kama ya punda.
Unasikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuonyeshe upendo. Baba mmoja Muhindi. Unaenda tena. Ukirudi kabla ya saa saba, saa 7 wewe saa 6 huko hapo. Nimekuja kuangalia kama ng'ombe wamepata maji na mbuzi. Ndio unapata na kalanchi eh? Na kabla ya jioni saa zingine badala ya kwenda kwa vile viti virefu unarudi nyumbani. Unawaambia nimekuja kuangalia kama mbuzi wamerudi na kuku na
Yeah.
Mnaelewa kenye nafanya? Mnaelewa kenye nafanya? Mtakuwaje? Hamjaelewa. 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 Wewe umeelewa? Alafu niambie huyo atakuwa anafikiria mwingine huko nje. Nafikiri umenielewa. Sasa mfundishe huyo mtoto wako, maana kwa leo huyo ni mtoto wako na wewe ni baba yake. Rudi ndani ukamfunde vizuri, akae sawa sawa. Umesikia mama, unasikia? Lakini pia na mimi nakukumbusha, si juzi juzi tulisema pale, hata leo nakukumbusha.
Sawa sawa, eh? Yaani utakwenda. Paul, utakwenda. Utafanya hivyo. Vichocolate ukivikuta pale town unaweza mletea. Na nini, na zinaitwa nini?
Lolo.
Hapa town kuna mahali zinauzwaga pizza. Nimeambiwa kuanzia wiki jana wameanza kuuza pizza. Kakutengeneza mvinyo inaitwa aje? Mizabibu. Zabibu zinauzwaga town. Kuja nako umekashikilia tu, unamwambia hata watoto unawaonyesha kamoja kamoja, ingine ni ya mama special. Unanielewa, eh? Haki jamani, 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 hey. Hiyo siku. Mnanielewa, eh? Mimi ninaachia tu hapo, sisemi kitu. Handkerchief ifanye kazi yake. Kwa sababu gani? Umesema nitakwenda na si kusema tu, ukatenda. Unanielewa? Nafikiri amesoma. Kama hajafafanuliwa vizuri, kama hajaelewa, mkiniita kando nitasema wazi wazi. Mahali tuko sisi wawili tu. Lakini ukweli ni kwamba hata Rebeka akafanya nini? Akaulizwa akasema, msinikawilishe, nataka kwenda. Na kweli akawa tayari kwenda. Na ndugu zake wakambarikia, wakamwambia ubarikiwe uzao wako. Na ndio maana leo tuko hapa ili tumbariki, tumbariki Paul, tumbariki Jane, na uzao wao ufanye nini? Elfu mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao. Unafikiria leo unapotangaza kwamba unamchukua Paul, kuna wengine ambao walikuwa wanakungojea upigwe uwe na black eye, utoke hapo. Wao waingie waseme umeshindwa kutunza, takutunzia. Shosti, umeacha. Ukisusa wengine twala. Yeah! Hata wewe achia saa hii uone. Na vile unapendeza hivi, haki ufiki town. Ukirudi unapata number blocked, number busy. Baada ya dakika 5 unaambiwa si ulishindwa, wacha tukutunzie. Sijui kama mnanielewa. Wale wakuchukiao leo, chuki nichukie, lakini roho yangu niachie. Kama hujanielewa shauri yako. Chuki nichukie, lakini roho yangu niachie. Roho yangu ni nani? Roho yako mume wako, roho yako mke wako.
Yes.
Mtu wako namna gani, anaendeleaje? Je, ni wangu amepata mafuta ya kujipaka na marashi? Hii akipita hivi najua this is a perfume that belongs to my wife only. Unajua kuna mahali unampatia kitu ambacho ni peculiar. Kwa Kiingereza wanasema yani kitu cha kipekee. Hata mwingine akipita unaangalia nyuma unasema, mbona huyu ana perfume kama ya mke wangu? Sijui kama mnanielewa? Na wewe mfanyie kitu ambacho ni cha kipekee. Hata ukiona unakumbuka nani? Paul. Kila saa. Kila siku na kila saa ni Paul wangu tu. Kila siku na kila saa. Hakuna mwingine ninayofikiria. Yaani fanya kitu cha kipekee chenye mwenzako atakuwa anafanya nini? Ndio maana nakuuliza, bado utakwenda na Paul? Bado utamfuata? Kitabu cha Ruth mlango wa kwanza. Anasema nini Ruth alipokuwa anaongea na Naomi? Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu na utakapokufa nami nitazikwa
wangu, hapo hapo
hapo hapo. Lakini kifo tu
tenganisha
kitakachowatenganisha. Uko tayari kifo tu kikutenganisha na mwenzako? Ama saa hii unasema hapa ili tufurahi tule ubwabwa, kesho unaanza kusema haiwezekani bwana, maisha haya lazima kujinavaslani, jipe mwenyewe, wacha nile raha kidogo, ponda mifupa, ponda raha kufa kwaja na vunja vunja mifupa, meno bado hii. Mtu anataka kusikia, si atasikia?
Sijui kama mmenielewa.
Na kama hataki kusikia, hata ukipembeleza, nimekukosea mahali popote? Sijui tulisema neno la Mungu ni fimbo, tembelea.
Kasema na neno la Mungu ni nyundo, ikugonge ukae sawa sawa. Na pale mahali umelegea legea, kuanzia leo nyosha ikae sawa sawa. Tengeneza nyumba yako, watoto wako wafurahie hapo. Tengeneza, mtunze, mtunze, make sure eh? Ako kanani ka shape anakamaintain. Make sure unampeleka salon kila wakati, na facial anaenda anachapwa vizuri, inaitwa facial. Eh? Inaitwa aje? Facial what? Kwani nyinyi wamama mwendaki salon? Kama ni steaming afanyiwe, ni scrub afanyiwe, manicure afanyiwe, na pedicure na nini, aende na massage. Wewe ndio unamfanyia massage, akae sawa.
Yeah.
Unanielewa eh?
Ndio.
Eh, akae sawa. Wewe Jane, usicheze. Huyu ni handsome boy. Handsome boy. Usifikirie umemwona mwenyewe. Ukichezea wengine watanyakua, halafu uje kuanza kulia. Na ukianza kulia sasa, sisi tutakusaidia nini? Kwanza panguza machozi. Na baadaye ndio tuanze kusema tuombe. Lakini tunza, maana ni wa kwako. Na leo tunakupa mpaka na cheti cha kuonyesha ni wa kwako. Na saa zingine ikibidi, kuna wakati wa kutoa maneno makali. Wewe usicheze hapa, ni himaya yangu. Kuna wakati wa kusema hapa no. Kuna wakati wa kuweka mipaka, because it belongs to you. Yes. Ama namna gani? Nafikiri umenielewa eh? Kuna mahali pa kusimama na kwa upole, na kuna mahali pa kusimama unasema hapa ni kwangu. Hata Yesu kuna wakati alifika hekaluni akatwanga watu mijeledi. Yesu akatwanga kwa sababu anasema nini? Himaya yangu hii ni mali ya Baba. Na sasa hivyo hivyo, Paul, ukipata mtu anataka kuchezea hapa, tutakutana pale na tutasema ni mke wake, na sisi tulisimama. Sisi tulikuwa mashahidi. Sasa kwa hiyo anatetea nini? Haki yake, mali yake, himaya yake. Kuna wakati wa kulinda. Hata serikali ina kitengo kinaitwa ulinzi. Niki, unangoja mimi Dominic nikuje kukutunzia muombe? Tunza. Na ukiona mtu anachezea, kuna saa ya kutumia nini? Hata ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Saa zingine tunatumiaga maneno ya kupembeleza sana. Uweze kutubariki tunapoenda kufunga hii ndoa. Bariki watoto wako hawa, Jane pamoja na Paul, walinde, watunze na wapiganie. Na kwa neema yako watetee katika ndoa yao. Majaribu yanapokuja, Bwana wape nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo.
Ndoa yetu Bwana iwe baraka. Ndoa yetu Bwana iwe baraka. Atoka kijana, ataka mchumba, Sisi lisichakae,
Pili na tukae na baraka
ndoa yetu Bwana iwe baraka. Ndoa yetu Bwana iwe baraka. Kana harusini ulialikwa, walivyoishiwa ukaongeza, nasi shida zetu utazishinda. Ndoa yetu Bwana iwe baraka. Ndoa yetu Bwana iwe baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitabu vyetu kurasa 420 kwa walio nao, ili tuweze kufuata taratibu. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale wanaoungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa Paul pamoja na Jane, mmesimama mbele za Mungu mtakatifu, mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka kwa Mungu, na sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake, tunaomba muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana na kubebeana mizigo, lakini pia mfurahi siku zote kwa pamoja. Tuamini tuombe. Uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyotufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ndio maana tuliomba mtoto wa honeymoon. Sawa sawa, eh? Lakini ni uamuzi wenu. Sikilizeni jinsi Kristo anavyotufundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro. Alisema hivi akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye anavyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni hivyo hivyo. Neno la Kristo.
Na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Sawa sawa? Mkifundishana na kuonyana siku zote. Sasa naomba mshike hivyo vitabu. Sio wewe. Tumwachie huyo msaidizi wako leo. Msaidie na maua. Haya, sogea nyuma kidogo wapendwa wale. Nyinyi hapa hapa, nyinyi mnaowasaidia, msogeni nyuma kidogo. Mnaona kitu? Mnaona kitu? Muangalie aise. Kabisa. Sasa nakuruhusu, hatutaki atudanganye kabla ya kula kiapo. Kagua kama ako sawa. Mfunue taratibu, niwekee ule wimbo. Niwekee ule wimbo. Si unajua nakuoa leo.
Ya mama, hebu tuongee
Lakini alikuwa anakagua. Haleluya. Amefanya vizuri kwa sababu alikuwa anakagua. Ingawa kuna saa ya, muangalie kwanza, muangalie bado. Bado. Unaonaje?
Ni yeye.
Ni yeye. Una hakika hujabadilishiwa? Very serious, eh?
Ni yeye.
Unamuona mume wako ni yeye ama ni yeye?
Nataka, nataka leo. Tena baba mkwe amekaza, kutoa za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende.
Asante DJ.
Mkoti wangu.
Saa hii sasa ndio tunaelekea kuwauliza, uko single? Si ndio, eh? Sasa ndio inaelekea hapo. Baadaye tunamuuliza, uko single? Aseme ndio, tumtafutie. Haleluya. Sasa mnaweza kusogea ninyi. Mgeuke muangalie mbele.
Maana umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni huo huo ukurasa wa 422. Kitabu kikubwa ni ukurasa wa 559. Page 559. Ukurasa, vitabu kama cha kwangu kidogo hivi, ukurasa wa 422. Unakubali na kutaka kuoana na huyu Jeni Kasa Raeli kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Je, utampenda? Utamheshimu? Na je, utamtii katika Bwana? Na je, utamtumikia? Utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wake wengine? Umekwisha ambiwa kwenye mahubiri. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa? Naomba useme, bwana harusi, inakuhusu. Naomba useme, "Ndivyo, Mungu anisaidie."
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Asante. Vigelegele, haleluya. Vigelegele. Unakubali na kutaka kuoana na Paulo Mwange awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Je, utampenda? Utamtuliza? Na je, utamheshimu na kumtii katika Bwana? Utamtumikia? Utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na waume wengine? Maana umehubiriwa, si ndio, eh? Utakaa na huyu Paulo Mwange peke yake mpaka ufe naye? Kama ndivyo, nataka nisikie sauti yako. Mpe kipaza sauti. Naomba useme, "Ndivyo, Mungu anisaidie."
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Amen, amen, amen. Haleluya. Wapendwa, sisi sote tumesikia majibu ya bwana harusi Paulo Mwange na pamoja na bibi harusi Jenicasta Raeli. Ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili Kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako na mbele ya usharika huu na mashahidi wengi wanaowazunguka na kuwatazama na mbele ya watu wote, katika jina la Yesu, amen.
Njomba tukanunua kanga ya shangazi nayo iwepo kwenye ndoa, babu na bibi kabisa wasikose, uhondo, nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa, baby. Tushaongea
Ya pete hizi ambazo zimefika madhabahuni, watoto wako watakapoenda kuvikwa au kuvikana pete hizi, tunaomba Bwana ukawasaidie, wakiangalia pete hizi ziwe alama ya ahadi ambayo wataweka katika madhabahu yako haya, lakini pia wakumbuke upendo wa mmoja kwa mwenziwe, na kila wakati atakapokuwa akiona pete akumbuke ahadi na viapo vyake alivyoweka hapa. E Bwana Mungu uliye mwenyezi, zibarikie, maana umesema chochote kinachobarikiwa kwa neno na sala hutakasika.
Iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Amen.
Sasa geuka muangalie mwenzako.
Sasa
Msaidie maua.
Haya, twende kazi Paulo, kazi kwako. Naomba tuende pamoja.
Unamwambia usimwangalie mchungaji, unamwambia mke wako.
Pete hii,
Pete hii,
sema pokea pete hii iwe ukumbusho
pokea pete hii iwe ukumbusho
na alama
na alama
ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu
ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa
kwa ndoa hii mpaka kufa. Naomba uvalishe
hii mpaka kufa.
Kwa jina la Baba,
kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Iwe ukumbusho
Iwe ukumbusho
na alama, na nataka sauti ya ahadi ya ndoa hii kati yako
na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako
nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Wamefunga pingu za maisha. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Basi wapendwa, asante, asante. Naomba sasa kutoa viapo.
Simwachie.
Wapendwa, naomba msiachane.
Simwachie, ni wa kwako.
Ni wako kuanzia sasa.
Si umeshamvika pete?
Ushamvisha, usiwe na hofu.
Haya, tuendelee.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu na mbele ya madhabahu hii ya usharika huu. Ninamuomba kila mmoja
Muangalie mwenzako.
Nakubali kuoana, naweka ahadi
Nimeweka ahadi kuoana na wewe Raeli Katunge Nzioka kuwa mke wangu
na wewe nani kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze, mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuatana na agizo takatifu la Mungu.
kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha, kufuatana na agizo takatifu La Mungu.
Hii ndiyo ahadi yangu.
Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli, mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya usharika.
ya kweli, mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya usharika Amen.
Amen.
Haya, mpe mwenzako mic na yeye tumsikilize sasa.
Sasa utataja majina yako. Sema mimi nani kwa sauti.
Mimi Janecaster Raeli Nzioka.
Nakubali.
Nakubali.
Na ninaweka.
Na ninaweka.
Ahadi.
Ahadi.
Ya kuoana.
Ya kuoana.
Na wewe.
Na wewe Paulo Mwangi Kinyumu.
Kuwa mume wangu.
Kuwa mume wangu.
Kwa maisha yetu yote.
Kwa maisha yetu yote.
Niwe nawe.
Niwe nawe.
Hivi leo.
Tangu leo hii.
Katika mema.
Katika mema.
Na mabaya.
Na mabaya.
Katika utajiri.
Katika utajiri.
Na umaskini.
Na umaskini.
Katika ugonjwa.
Katika ugonjwa.
Na hali ya kuwa na afya.
Na hali ya kuwa na afya.
Nikupende.
Nikupende.
Nikutunze.
Nikutunze.
Mpaka kifo.
Mpaka kifo.
Kitakapotutenganisha.
Kitakapokutenganisha.
Kufuatana.
Kufuatana.
Na agizo takatifu la Mungu.
Na agizo takatifu la Mungu.
Hii ndiyo ahadi.
Hii ndiyo ahadi
yangu ya kweli.
Ya kweli.
Mbele yako.
Mbele yako.
Na mbele ya Mungu.
Na mbele ya Mungu.
Na usharika huu.
Na usharika huu.
Amen. Wadhamini, naomba wadhamini sasa. Nini? Mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo? Kama ndivyo, naomba mseme wenyewe.
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Vigelegele wapendwa.